It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, feel at home and feel welcome. And if you've always been here, my boo boo, my honey, my darling, I love you all so much for always supporting me. And if you're new here, welcome papa, welcome mama. I love you so much. Don't forget to subscribe. Gling, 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 the notification bell, don't forget about it. As you can see, for those who know me, once I wear this t-shirt, you know what's going down. Yeah, we are going to support Rafiki. We are going to be doing donations today. Today is leo ni Easter Monday. I was told not good Monday. Leo ni Easter Monday, so nitakuwa naenda kwa orphanage mbili. Naenda kupeleka inaitwaje? Sorry, what is it called? Naenda kupeleka donations, food donation, kama unga, mafuta. Mafuta, I'll think about it because mafuta it's quite expensive. So tutaona what nita alternate na nini. Haya, that is one. Second, yeah, I'll be going to those children's home. I just want to say thank you for you have supported Rafiki. Oh God, this time I've not felt anything heavy. Okay, I usually don't feel anything heavy because kutoa ni moyo, and I know mimi huwa natoa kwa sababu najua mtu akikosa, najua, sijui kama mnanielewa. I give not because I have, I give because I know how it feels not to have. Yeah, hapo I hope mmenielewa. So that's why I do it. I don't always feel heavy nikitoa. I feel light, by the way. And let me tell you something. Each time I do a donation, kila time ambapo nitafanya donation, huwa my home yenyewe huwa haina chakula. Hata this time nimeshangaa, I still have sukari, I still have unga kidogo. Last time ya December nikifanya donation, I didn't have nothing kwa nyumba. Hata tulienda tukakula nje, tukakuja tukalala. There was nothing kwa nyumba apart from, I don't know ilikuwa ni unga ama nini, kitu kidogo kidogo. Fridge was open, no meat, nothing. Haya, the day I did Support a Rafiki last year, Support a Rafiki ile Mashujaa Day yenye huwa nafanya kwa Children's Home. Tulitoka Support a Rafiki nikaenda kuomba chumvi kwa jirani. Sikuwa hata na chumvi kwa nyumba. So hiyo ndio imekuja nika realize leo asubuhi nilipoamka, I was very very emotional because you people have really come through. I did not expect it because most of the time Support a Rafiki huwa inatoka kwa mfuko wangu, and this time, oh God, God is great. Within a short time of period, you people have just supported me to the maximum. I really don't know what to say, but within yesterday, I didn't even want to tell people. I just wanted to do the video and watu waione. But I met ile juzi nikienda kwa event, nikameet msichana anaitwa T, fan wangu. "Hi mami, I love you so much," nini na nini. She was so jovial. "I love what you're doing. You're so kind hearted. And please, next time ukienda kufanya donation, please let me know." And hapo hapo guilty kanikula. I'm going to be doing a donation on Monday. If I don't tell her, I will be a bad person because nitakuwa nimekatisha mtu kutenda wema. Nikamwambia T, on Monday I'll be going to do a donation. I know it's short notice, but on Monday I was going to do a donation yenye huwa I don't expect from people, huwa najifanyia mwenyewe. Akaniambia sawa sawa sawa, I'll be there with you on Monday. I was like, thank you so much. So yesterday pia nilikuwa nafikiria niambie watu nisiwaambie. Again, nisipoambia they'll be back in my DM, "Mami, nilikwambia next time ukienda Support a Rafiki niambie." So hiyo kitu ilini unya the whole day mpaka jioni saa 10 is when I did a video, nikapost, nikaambia watu I'll be going to the children's home leo, and trust you me, people came. People had my back. Watu wamenipush in a way that yani sijui, yani oh God, thank you all so much. I really do appreciate. And I don't know what to say, but Rafiki anakushukuru. Rafiki, support Rafiki. Rafiki ni mimi na wewe. Sisi ndio watu tunaenda kuangalia yule rafiki mwenye anatuhitaji sisi. Na leo rafiki zetu wa leo ni children's home mbili. So tuendeni tukaonue kile kidogo ambacho tulijaliwa kuwapatia, then tuwapatie and see what the Lord will take us, where the Lord will take us. I know, yeah, I really want to say thank you so much for being kind. Thank you so much for trusting me. Haunijui lakini umenitumia pesa yako. Wow. Wow, that has just been so emotional for me. I'm like, how can people just trust person level?
Watu wengine, mami, me I'm from US na kutumia donation yangu. I'm like, are you serious? Mimi unijui, nimeweka tu video hapa. Mbona, why are you even trusting me? But all this I can say ni God, ni God, ni God. So twende tukapeleke donation. Let me deal with this situation right here first. Acha nivae kitambaa hata kama we nywele ziling'oka, my friend. Let me just put kitambaa alafu we go. So let me show you what I'm wearing today. I don't think you'll be able to see this shirt and these jeans, and I'll be wearing, I guess I'll put on some closed shoes. Yeah, I'll do closed shoes and nifunge kitambaa. This is so messy. Unaenda kupeleka donation na wewe mwenyewe unakaa ni kambi unataka kupatiwa donation. Surely this is not good. So let me just deal with this messiness and then we go. Yeah, I also ask wholesalers wajitokeze. It's such a pity that wholesalers hawakujitokeza and I'm like, hakuna watu. So I'll just go to buy things where I usually buy them from, yule mama wangu wa town pale Fire, then take a tuk-tuk, then niende nikazipeleke hizo donation. So thank you all so much, I really do appreciate. Let's do this. So here is what I'm wearing. Yeah, nimefunga kitambaa. At least I look like someone. And then I put, nikavaa hizi viatu, yeah, Skechers. Yeah. So this is how I look, and let's go do this. Let's go do this. Support Rafiki. Twendeni mwanzo naenda kule Fire kubuy food. Yule mother ndo huwa ananigawanyia peke yake. Huwa anaweza kugawanya. Nikimwambia agawanye anagawanya vizuri kabisa. Kama ni kilo kilo everything ananifungia vizuri, zinakaa vizuri. Kama ile last time, kama hujaona live ile link ya last time hapo chini utaiona. Yeah, so let's go. Ehe, nikashika njia kuelekea kule town fire station kwenda kununua bidhaa zangu pole. Lakini hapa tayari moyo wangu ulikuwa unasikia raha, maana hii yani tayari nilikuwa nimeanza kupigiwa simu. Yani mkinitia moyo, mkiniambia maneno mazuri, mami endelea hivyo hivyo, mami uwe na moyo huo huo, Mwenyezi Mungu akubariki, unafanya mema. Mami mimi sina kitu lakini mimi nakuombea tu mema. Na asante sana kwa kuwakumbuka hao ambao hawajiwezi. Hapo nakwambia njaa ilikuwa imeanza saumu kali. Lakini lazima tufanye kile ambacho tulikuwa tumetaka kufanya. Nilipofika watu wa kwanza kuwakumbuka wasichana, nikawanunulia pads. Pads hizo Flora. Flora ndo zilikuwako, kulikuwa kuna pads zingine Flora ndo zilikuwako. Haya, alafu nikachukua unga wa chapati na nani inaitwaje? Unga wa chapati na wasima, alafu hiyo ilikuwa michele. Kila mtu alipata 25 kgs za mchele, alafu bandari bandari moja moja chapati na sima, maharagwe 25 kg 25 kg, alafu na nini tena nikachukulia na hiyo bado ilikuwa ni inaitwaje mchele. Nikachukulia na sukari. Sukari pia iliingia 25 25, maana sukari nilichukua gunia lile la 50 kgs, alafu nikalipunguza chini. Alafu mimi nawaambia kitu kimoja, mimi siku zote kabla sijaanza kupeana nje huwa nakumbuka familia yangu mwanzo. Ehe, hapo hapo nilichukua mizigo miwili ambapo niliituma nyumbani kwetu na nyumbani kwa wakwe zangu. Ehe, yani hao huwa lazima, yani kabla yani hata nianze kutoa nje naanza kutoa kwetu mwanzo. Maana haiwezi kuwa mimi ning'ang'ane kutoa nje alafu maybe kwetu hawana sukari. Mbele ya Mungu haipendezi. Mbele ya Mungu mbona niwe na maupendo ya watu wa nje ambao hawajiwezi na maybe kwetu ni sukari nusu tu ilikuwa mtu apate anywe chai, unaona? Haipendezi, haipendezi yani kiukweli. Na mimi mwenyewe roho yangu ingenisuta, roho yangu ingeniuma. Sasa siku zote mnaona hizo ambazo zimeletwa hapo, hizo ni sabuni. Hizo ni sabuni za kufulia nguo. Mnaona sukari hiyo inapimwa 50 kgs ikapimwa into 25 25. Sasa ndio nilikuwa nawaeleza. Mimi roho yangu ingeniuma sana, ama roho yangu inauma sana. Yani nianze kusaidia mtu wa nje na mtu wangu wa karibu yani hayuko sawa huwa kwangu, yani sijui, labda sijui mimi, lakini mimi kivyangu yani huwa siwezi kunyosha mkono nje kabla sijanyosha mkono kwa watu wangu, kabla sijanyosha mkono kwa familia yangu. Kimimi huwa najihisi hivyo. Sasa liwe liwalo, huwa lazima niangalie familia yangu mwanzo, alafu Ndo niende nje. Kama haitoshi, kama pesa haitoshi, huwa nasema basi ngoja nifanyie hiki, alafu huyu nitamfanyia baadaye. Yani huwa lazima, lakini lazima nita balance. Sasa hapo hiyo ndo sukari imepimwa, hizo ni club soda, watoto waende wakaenjoy, wote walipata tatu tatu. Mafuta ya kupikia ndo sikununua, lakini niliwanunulia Samli ile Frymate. Niliwanunulia Frymate, nikawachukulia kila mtu Frymate zao nikawapatia, zikafungwa hapo kwa karatasi ya blue. So alipata sabuni. Poleni sana, bado niko barabarani, bado niko dukani, ndio maana mnasikia hayo makelele. Kila mtu alipata sabuni, alipata mafuta kidogo kidogo. Alafu nilipomaliza mimi huyo nikaenda Dreamline. Dreamline nikaenda kutuma mzigo yangu. Mzigo mmoja ulikuwa unaenda Port Victoria kwa wakwe zangu, na mzigo mwingine ulikuwa unaenda Bumala kwetu. Sasa hiyo ndo mimi nawaambia, familia huwa naiangalia mwanzo, alafu nitaangalia wale wengine ambao nawapenda pia. Nawapenda nyote, lakini pia yani tuangalie watu wa kwetu nyumbani, usiwasahau. Haya, hapo ndo sasa nikawa naweka mizigo yangu ndani ya tuktuk ili nipate kuanza safari yangu ya kwenda kule kwa Children's Home. Children's Home ya kwanza ambayo nilienda inaitwa Canaan. Canaan Children's Home, na iko upande huu za Bombolulu, upande wa Bombolulu Estate na hivyo ndani. Lakini tulienda tukapotea. Ile njia ambayo tulikuwa tunadhani ndio, kumbe haikuwa. Huyu mama hapa akatuelekeza vizuri na tukaenda huko mbele. Huko mbele pia tukafika tukapotea, maana tuliambiwa gate ya red na tulikuwa hatuioni. So tukaenda hadi tulirudi hadi barabarani, ndo tukarudi tena tukakutana nao Wasamaria wema wengine jamani, wakatuonyesha kigeti cha red ndo iko hapo. Mkupotea njia ndo kujua njia, lakini sisi tulipotea mpaka tukaonyeshwa. Jamani, lakini ndo tulifika Canaan. Na wakati ambao nilikuwa nimefika Canaan nilikuwa mida ya saa 10, haikuwa wakati sahihi, nilifika kama watoto wanaoga jamani. Kwa sababu nilienda bila taarifa, nilikuwa sijaambia surprise, alafu mimi Canaan sijawahi enda. Kuna rafiki yangu tu mmoja alienda kitambo, ndo nikakumbuka kuna children's home inaitwa Canaan, ndo nikasema nitawapelekea. La kwanza ndo maana tulipotea. La pili sasa vile nilienda bila taarifa, singeweza kubadilisha maadili yao. Kama watoto wanaoga saa 10, mimi siwezi sema angalieni basi acheni kuwaosha watoto waje wanione. Haikuwa na haja hiyo. Mimi nilifika nikawapatia chenye nilikuwa nimewaletea, walinikaribisha vizuri. Wale ambao walikuwa wameshamaliza kuoga wakaja wakatupokea, wakachukua mizigo yao, au pia wakafurahia. Wenye walikuwa wanang'ang'ana, wote wanataka kubeba, hata wenye hawajiwezi pia hawana nguvu, lakini wameng'ang'ana wanataka kubeba. Haya, mwingine Ndo huyu akaangusha, lakini it was just fun because walifurahikia, na mimi napenda watoto wakifurahikia wageni. Ona mwenye pia hawezi kubeba, yajua kabisa huu mzigo ni mzito, yeye pia anajiweka hapo mbele mbele, yeye pia apatiwe, na yajua kabisa huo mzigo hauwezi. Jamani watoto, but it was very nice kuwaona wale kidogo ambao niliwaona, ona walikuwa wanapigania gunia. Walikuwa wanapigania gunia la mchele, hata mtu wa tuktuk pia akasimama tu akiwaangalia. Nyinyi mtaweza kubebana na magunia? Mtaweza kubebana na bandari? Watoto jamani ni watoto tu. Hapa ndo Canaan Children's Home. Iko Bombolulu Estate. Bombolulu Estate tu ukiingia hivi ndani huwezi kosa, huwezi kosa. Ukiuliza mtu natumai watawaeleza mali ipo na utafika. Nikafika hapo nikaona baba yao na mama yao hapo, tukaongeongea kidogo, tukaulizana maswali, wakaniuliza mimi ni wa wapi, natoka wapi. Lakini nitakuja.
Asante.
Sawa sawa.
Asante.
Nimeshukuru mmenikubali.
Asante.
Asante.
Asante, karibu.
Haya. Haya, bye. Naenda. Nilipomaliza nikatoa shukrani zangu za dhati kwa kuwa walinipokea. Wewe umeenda kwa wenyewe, hujasema unakuja alafu watu wanakupokea. Jamani shukuru. Kuna wengine wangekurudisha turudi ulikotoka, mwenzangu hukusema ulikuwa waja. Kwa hivyo hatukutaki, lakini walinikaribisha na mikono miwili, wakanikaribisha vizuri tena sana. Children's Home yetu ya pili, hapa mimi si mgeni, hapa mimi ni kama, hapa mimi ni mwenyeji haswa, si kama hata mwenyeji. Hapa mimi haina haja nibishe, nikija naingia tu, iko pale Shanzu. Inaitwa Good Hope Children's Home. Sana sana mimi huenda huku kila Mashujaa Day, hawa ndio huwa wanakuwa shujaa wangu. Tunaenda tunasherekea nao. Kivideo nitaweka link hapo chini, link ya last year ambayo tulienda tukafanya sherehe yetu ya mashujaa hapo Good Hope Children's Home. So huwa tunaenda tunashinda nao pamoja siku nzima kuanzia saa 3 mpaka jioni. Tunawasaidia kwa usafi, tunakula, alafu sasa tunaanza games, alafu sasa wanatuonyesha talent zao ambazo wako nazo Good Hope Children's Home. Tulifika, wengine walikuwa wako wameenda kanisani, wengine walikuwa wametoka na yule matron mkubwa. Sikuuliza walikuwa wameelekea wapi, lakini tulipata watoto kadhaa, si wote ambao walikuwa wapo. Hao pia wakatusaidia kuweka mizigo yetu hapo, tukaekaeka mizigo. Alafu kilichonifurahisha zaidi jamani, nilifika nikapata wawili wamevaa t-shirt zetu za Support A Rafiki. Hiyo kitu ilinijaza roho jamani, ilinifanya najihisi mwepesi, ilinifanya nahisi raha jamani, nilisikia raha sana. Wawili, msichana na mvulana, walikuwa wamevaa hizo t-shirt ambazo tuliwapatia last time za Support A Rafiki. Yani niliona kambe wamenithamini, niliona kambe walinijali mpaka t-shirt mpaka leo. Si rahisi mtoto kuweka t-shirt, yani umpatie kitu akiweke vizuri, unajua watoto tena. Si kwa ubaya, lakini sisi wote tunajua tu watoto, lakini hawa inaonekana wanatunza, hawa inaonekana wanajua kuweka, yani wanathamini kile ambacho wanapatiwa. Hiyo ilinifanya mimi nikasikia moyo wangu baridi, yani nilikuwa fresh barida. Tukamaliza hapo. Niacheni nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyote ambao mlinipigia simu, mliandikia ujumbe, wenye walinitumia M-Pesa, wenye wamekuwa na mimi toka jana jioni, wenye wamenitia moyo. Si rahisi, lakini yani nyinyi yani mmenipush, yani mmekuwa nyuma yangu mkiniambia mami nenda, mimi sasa ndo nenda nenda hivi kambe tu kondoo, lakini nyinyi mmekuwa nyuma yangu, nasema asante sana. Yani siwezi washukuru, sijui ni washukuru vipi, lakini hii kazi haikuwa ya peke yangu, ilikuwa yetu sote. Hii kazi haikuwa peke yangu, ilikuwa yetu sote, na mmenisaidia sana sana sana. Hawa watoto waliwashukuru, hawa watoto waliambia niwaregeshee salamu zao, hawa watoto waliniambia niwaregeshee maombi yao, na wakasema mbarikiwe sana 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 popote pale malambo imetoka, Mwenyezi Mungu aizidishe. Siwezi chukua baraka peke yangu, maana hii sikuifanya peke yangu mimi. Hii kazi sijaifanya peke yangu this time round. Hii kazi nimeifanya pamoja na watu wangu, pamoja na fans wangu ambapo ni nyinyi. Asanteni sana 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 sana. Ona mtoto akatuombea jamani, baraka zilizoje hizo. Tuliombewa sote na I felt so so happy and nikapiga picha na hao watu wangu wenye walikuwa wamevaa t-shirt zangu hapo. Mnaona venye tulikuwa tumeng'ara, tulikuwa tunapendeza. Support Rafiki. Nikamaliza na ndio hivyo siku yangu ilivyokuwa. Nikaenda nyumbani nikiwa na raha. Sikuenda nyumbani, nilibadilisha mwendo katikati, nikasema acha niende kwa mbaba wangu. Lakini it was a Successful day. Yani nawashukuru na wapenda fans wangu, sijui niwaambie nini followers wangu, lakini asanteni kwa wale ambao walinitumia message, kwa wale ambao walinipigia simu kunitia moyo, na kwa wale ambao wamekuwa na mimi kimpesa, na kwa wale ambao wamekuwa wakiniambia, "Mami, kila siku ukiwa na jambo kama hili tukumbushe, hata kama hatuna, next time tutajaribu." It's your beautiful soul Mommy, and I love you all so so much. Don't forget to subscribe. Bye.